Mtu mwenye hasira, usiposhughulikia hasira, Biblia inasema hasira ya wanadamu haitendi haki. Ile hasira inapozidi kuwepo, utafanya vibaya. Unajua kuna wale unamkasirikia mume wako, unakaa na hasira siku tatu. Mimi nakwambia usiposhughulikia hiyo, ipo siku utampiga rungu. Haleluya. Hasira ni kitu cha kawaida kila mtu anakuwa nacho. Hata Mungu ana hasira. Umeona hasira imekuwepo ndani yako, ishughulikie haraka kwa toba na maombi mpaka hasira iondoke. Ni hatari unakaa na hasira miezi, unakaa na hasira mwaka. Si kuna wale watu hawasalimiani miaka eh? Ni hatari sana. Huyu mtu amekaa na ghadhabu, anakasirika, ndugu yake sadaka yake imepokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Kaini ni ujeuri. Roho ya Kaini ni roho ya ujeuri. Kwa sababu ukiendelea kusoma pale unakuta baadaye anaamua kumkasirikia ndugu yake, anamuua ndugu yake. Anamuua ndugu yake. Na baada ya kumuua Mungu anamuuliza, Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Cheki anachojibu. Mimi sijui. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ni ujeuri tu. Yaani anaonyesha ujeuri mpaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamfuata anamuuliza, Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Anasema mimi sijui. Anadanganya. Ule ni uongo. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ni ujeuri. Unajua kuna watu ni wajeuri mpaka mbele za Bwana. Ni kitu kibaya sana. Roho ya Kaini kwenda kukubali makosa. Roho ya Kaini. Ukijiona wewe ukubali makosa, una roho ya Kaini. Yaani mpaka Mungu anakuambia umekosea ukubali. Unajua kuna watu wana roho ngumu sana. Yaani ni heri wanakuambia wanadamu. Mungu mwenyewe anakuambia umekosea. Umekosea. Kumkubalie Mungu kama Mungu kweli nimekosea. Ni ishara mbaya sana. Ukiona umefikia hatua hadi Mungu anakuambia umekosea ukubali, upo dalili mbaya sana. Ndo Kaini. Mungu anamwambia ukifanya vyema hutapata kibali, hakubali. Kamuua ndugu yake, anaulizwa yuko wapi Habili ndugu yako? Anasema mimi sijui. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ni ishara mbaya. Kutokukubali makosa. Roho ya Kaini ni kujihesabia haki. Unajihesabia haki. Yaani wewe kwenye kikundi cha wakina mama, wakina mama wote wanakuambia umekosea, ukubali. Hata ushtuki kwamba hivi kwa nini mtaa mzima waniseme mimi, ukubali makosa. Una shida katika jina la Yesu, Mungu akusaidie. Haleluya. Roho ya Kaini kuona wivu kwa waliofanikiwa, waliofanikishwa na Bwana, unaona wivu. Roho ya Kaini kutokuwa tayari kutubu. Hiyo ndio roho ya Kaini. Wote wenye roho ya Kaini leo wapone katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo